Kwanza jambo la mwanzo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi nyingine ya kuongeza mkataba, na pia nasema washabiki wategemee mazuri, japokuwa kipindi kilichopita au msimu uliopita nilikuwa na injury ambayo imenifanya nikae nje msimu mzima. Kwa hiyo sasa hivi naendelea vizuri, naamini kwa uwezo wa Mungu msimu huu tegemee mazuri.
Na mapumziko yako umeyatumiaje? Ukiangalia watu wengi hapo katikati mapumziko kabla mjarejea, wewe umeyatumiaje mapumziko yako?
Sisi kama sisi kwanza tulipewa mapumziko kama siku 4 ambayo tupumzike tu bila kufanya chochote, ila kwa sasa hivi tumetumiwa mazoezi ambayo natakiwa mtu afanye binafsi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunafanya hivyo mazoezi.
Shaibu, unasumbuliwa majeruhi mara kwa mara, nini hasa tatizo?
Sio mara kwa mara, isipokuwa nimepata injury ambayo imenifanya nikae muda mwingi. Nilipata tatizo la goti ambayo limenifanya nimekaa nje muda wa mwaka mzima. Hilo tu ndo tatizo kubwa.
Una kipi cha kuambia sasa wadau au mashabiki wale wa Ninja ambao muda mwingi wamekumisi?
Kikweli mimi ninachowaambia kwanza wazidi kuniombea, alafu na pia wategemee mazuri tu kutoka kwangu. Naamini kwa uwezo wa Mungu nitakapopata nafasi nitaweza kuitumia vizuri na nitaweza kuwarejeshea kile nilicho nacho.
Yanga mwaka huu wamekuwa bingwa wa makombe yote mawili. Tutarajie nini msimu ujao?
Msimu ujao sisi kama sisi tumejipanga vizuri, licha ya ligi ya ndani hata ligi ya nje, sisi kama pamoja na uongozi tumejiandaa vizuri ili kuhakikisha tunaendelea kuwa mabingwa wa ndani na pia kufika mbali ligi za kimataifa.
Unaiona wapi nafasi yako katika kikosi cha kwanza msimu unaokuja?
Kuhusiana na nafasi, unajua mwalimu sometimes ana mapendekezo yake, ila mimi kama mimi nimejipanga vizuri, nitakapopata nafasi nitaweza kuitumia.